Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana zote matatu yetu mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hapa kuna picha ambayo imeweza kupostiwa na Team Zari ikimuonyesha Diamond akiwa na Zuchu kipindi kile ambacho penzi lilikuwa limetaradadi kweli kweli. Lakini sasa hivi unaambiwa Zuchu kashapigwa kibuti. Zuchu hana nafasi tena kwa Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi unaambiwa anakalia kupambana kwenda hata kwa waganga ili kuweza kumrudisha Diamond kwenye njia zake. Lakini pia watu wanaenda mbali wanasema kwamba Zuchu inasemekana sasa hivi ni mjamzito, na watu wanasema kwamba walimuonya mapema sana kwamba Zuchu, kuwa makini sana usibebe mimba, kwa sababu Diamond akisha kubebesha mimba basi huwa anakupiga chini. Kuwa makini, jifunze kwa wanawake wengine ambao wamepitia kwa Diamond. Wakamtolea mfano mingi sana kwamba alikuwa kina Tanasha Donna Oketch mpaka walifanywa kuwa ni wake official. Lakini pia walikuwepo kina Hamisa, kina Zari, lakini mwisho wa siku waliachwa. Kwa hiyo wewe kuwa makini sana, usimwamini Diamond hata kidogo. Huyu mwanaume si wa kumwamini, trust nobody wanakwambia. Ukijiaminisha kwamba eti huyu mwanaume tutafika naye mbali, mwisho wa siku ndo utakuja kuumia bure. Sasa hivi Zuchu naambiwa anaugulia kwelikweli, anaumia na kwa sababu Diamond hana muda naye tena. Anamkana live, anamkataa kwamba yeye hana mahusiano na mwanamke yeyote, alafu Zuchu anakuwa anaona. Anajisikiaje mwanamke ambaye alikuwa ameamini kabisa kwamba Diamond watafika mbali, alikuwa anajiaminisha kwamba Diamond watafika mahali ambapo ni mbali zaidi tofauti na ambapo watu walikuwa wanafikiria. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wanasema kwamba jasiri aache asili yake, na Diamond ameonyesha kwamba yeye hawezi kubadilika na ameachana tena na Zuchu. Wanadai hivyo Diamond hana mpango tena wa kuwa na Zuhura, mtoto wa Kopa. Mambo ni mengi, muda ni mchache kwelikweli. Kwa hiyo Team Zari amekuja kuposti picha na huyu akaja akasema kwamba sijui nacheka nini jamani. Sijui nacheka nini jamani, nikiangalia hii picha na baki nacheka tu. Halafu akaruka sarakasi sasa kwamba jamani nini kinaendelea, maana mimi sijaenda kwa yule mwanadada wa kule California, kwani kasema nini? Nasikia kwa Mange Kimambi udada kachafua hali ya hewa, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Sasa kwamba after God fear papa, yani baada ya kumwogopa Mungu basi anayefuata ni kumwogopa Diamond. Maana Diamond ni mtu ambaye anakuchekea, unahisi umepata mwanaume wa maana, alafu baada ya siku akisha kutumia akachoka, basi anapita zake kushoto. Lakini tulimwambia, tulimuonya mapema sana Zuchu kuwa makini na huyu papa, hakusikia, akahisi tunamuonea wivu. Sasa hivi amekipata sasa kile ambacho alikuwa anakitafuta. Alihisi Watanzania wanamuonea wivu. Lakini leo hii amekutana nacho cha mbavu na mambo yamekuwa magumu kwelikweli kwa upande wake. Huyu hapa anasema kwamba baada ya masifa yote waliompa, leo hii amebaki peke yake, anaumia na moyo wake. Wasafi sio watu wazuri, WCB sio watu wazuri. Walimsifia kwamba wewe ndio mwanamke ambaye unapendwa na Diamond, wewe ndio chaguo la Diamond. Mara Wazanzibari hawaachwi. Leo hii kaachwa maskini wa Mungu, halafu hajui hata pa kuanzia. Amebaki analia yeye na mama yake. Pole yake kwa sababu aliyataka mwenyewe, hakutaka kusikiliza ushauri wa watu. Akaamua kuamini kwamba yeye anapendwa kuliko wanawake wengine ambao wamepitia kwa yule mwanaume. Wasema chezea WCB wewe. Sasa hivi Juma yupo kwa Paula. Juma Lokole ameshajinawa kabisa, wala hana muda wa kumsifia tena huyu mwanamke. Yuko busy na Paula, kila siku ni Paula, wala hana muda wa kujua Zuchu yuko wapi, Zuchu anafanya nini. Yuko busy na Paula kila wakati. Kwa maana yake Juma ameshaamua kumfutilia mbali huyu binti, hataki tena time naye, hana shobo naye tena, na kila mtu apambane na hali yake. Wasema atajuta Zuchu kuchanganya kazi na mapenzi. Tena sasa hivi Simba anatoka na kila aina ya mwanamke, yani habakishi. Kila mwanamke Diamond anayepita mbele yake anatoka naye. Kila mmoja akijisikia kubadilisha anabadilisha. Kwa lazima atajuta Zuchu. Zuchu tulimuonya mapema sana, lakini hakutaka kusikia. Akatuona sisi tunamuonea wivu. At this time nadhani atatuheshimu tuliokuwa tunampa ushauri. Wasema people want to walimuonya sana kwa mtoto wa Kizanzibari, lakini alikataa kusikiliza ushauri wa watu. Huyu mtoto wa Kizanzibari akaona kana kwamba watu wanamwonea wivu, kumbe walikuwa wanampenda. Wanamwambia Diamond si chaguo sahihi kwako, wewe na Diamond hamwendani, Wewe ni mstaarabu, yule bado ana tabia za kupenda wanawake wengi, lakini hakusikia, akaona kama vile mnataka kumharibia maisha yake. Sasa maisha yameharibika totally. Wasema she thought she was special. Eti yeye ni mtoto wa Kizanzibari anapendwa, akajiona yeye ni keki kwa Diamond, kumbe walikuwa wanamwenjoy tu. Si Mama Dangote wala Esma wala Juma Lokole, wote ni wanafiki tu. Sasa kwamba unachapa matukio mpaka unaondoka mwenyewe, jitie Schwarzenegger sasa utaona Diamond anakupiga tukio moja zito, halafu mbona utaondoka mwenyewe. Diamond hajawahi kumwacha mwanamke salama zaidi ya kumfanyia matukio mengi, na mwanamke mwenyewe unaamua kujitoa kwenye reli, ukaamua tu kuondoka na kusema kwamba mimi kwa kweli huyu mwanaume simuwezi. Ndoo zake Diamond atakuumiza mno, atakutesa, atakuhangaisha. Maisha yake yenyewe huwa yako hivyo siku zote. Nasibu Abdul Juma Isaac ni kiboko cha viboko. Wasema umeona hati jana they walitoa video of the park when Papa took the kids to the zoo, so Mamdogo Zoo was around. Yes, she was there. Wasema kwamba she broke Tiffah toys. Wasema kwamba here she broke the stuff after didn't. Okay, wasema kwamba jamani, alipasua baadhi ya vitu baada ya Diamond kumkana kwenye Netflix. Unasikia mambo ni moto kweli kweli. Alipasua baadhi ya vitu baada ya Nasibu kuwa amemkana na kusema kwamba yeye hana girlfriend kwenye Young Famous and Africans. Mtoto alilia kweli kweli. Zuchu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, wanasemaga Waswahili. Lakini yote kwa yote, kikubwa ni uhai, tunaambiwa kikubwa ni uhai, mambo mengine yatakuja tu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Zuhura kama Zuhura, Zuchu kama Zuchu, ye pia ana moyo, anaumia. Kwa hiyo mnapozidi kumsakama kwa maneno kama hayo, lazima atakuwa anajisikia vibaya. Pole yake, lakini yote ni maisha, yote ni maisha. E bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka mtoka hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa ume turn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia update zetu ambazo daily tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibless you. Once you see me kwa info na updates za kutosha, usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata updates zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.